Bwana, asante sana kwa ambao unaifuatilia E-News ya EastAfricaTV. Leo kwenye Cheche E-News tumeanza mapema kabisa kwanza kukagua, je, Bongo Flava mwaka 2018 imezidi kukua au inaporomoka? Na basically tunauliza hilo swali kutokana na kitu ambacho tumekiona kimebadilika sana 2018 ni ukubwa wa kiki zaidi kuliko rekodi ambayo inaenda na hiyo kiki au video inayoenda na hiyo kiki au huyo msanii.
Inaenda.
Msanii anakuwa na kiki ambayo inamzidi umaarufu, inamzidi ukubwa, anashindwa hata kucontrol hiyo kiki. Mwisho wa siku kiki inaenda nje kabisa ya concept nzima ya kutangaza wimbo wake. So tunauliza leo mtaani, Bongo Flava 2018 imekuwa na impact gani? Imekuwa au inazidi kuporomoka na kiki ndo lina take over, watu wanazungumza?
Bwana, kwa 2018 mziki wa Bongo Flava mimi naona umekuwa kwa kiasi fulani, japokuwa mwanzoni ulianza taratibu sana, kwanza na amsha, ila mwishoni huku game imechangamka sana, kumekuwa na competition kubwa, tumeona watu wakiandaa mashow yameongezeka. Kumekuwa kuna mvutano wa wasanii na wasanii ambao imekuwa ni challenge kubwa ambayo imechangamsha game kidogo. Japokuwa kuna baadhi ya media bado ziko wanaendeleza misingi yao ile ile ya zamani. Tumeona wasanii wapya wakija wamepewa nafasi kubwa zaidi, wasanii wapya tumewasikia. Mwishoni pia tumeona baadhi ya media pia wakiwapa nafasi pia wasanii wa zamani. Unajua kwa mwaka jana wengi walikuwa wanawapa wasanii ambao wale ambao wana kiki tu ambao wapo kwenye piki, ila mwaka huu watu wamewapa zaidi chance wasanii wapya na wasanii wa zamani pia.
Kiujumla hii 2018 mziki kwa mimi hapa the way nauona, mziki umekuwa mkubwa na naamini kwamba 2019 utakuwa mkubwa zaidi, kwa sababu kwa mimi ninavyoona mziki umekuwa uko serious sana, umekuwa ni biashara ambayo imekuwa iko serious na watu wako serious, wanafanya vitu vizuri, kwa sababu kila sehemu ambayo naenda naona fans wana enjoy.
Nikizungumzia mziki wa Tanzania kwa 2018, mimi naona mziki umebadilika, mziki umekua, lakini wasanii wenyewe ndo unakuta wabadiliki, lakini mziki unabadilika, umebadilika kwa hatua kubwa sana, lakini wasanii wenyewe wabadiliki. Sio wasanii tu, hata maproducer yani unakuta wanafanya vitu vile vile, yani kinachobadilika ni ule mziki tu, lakini wao wenyewe kama binafsi unakuta wabadiliki. Unakuta labda msanii yani msanii anakuja studio bado anataka kurekodi kazi bure, unafanya naye nyimbo, lakini unakuta hakufanyii kitu chochote ambacho labda shukrani au nini, unajua zile, lakini kutokana na labda producer tu mwenyewe labda anataka ajulikane afanyeje, unakuta zile anaona ngoja tu nifanye naye tu, lakini watu wanakuwa wabadiliki.